Changamoto za watu wa Urambo tunazungumza kwa vipande vyake, kwamba yako amefanyika, lakini yako aliyobaki. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga nafasi 45,000 kwa ajili ya watumishi wapya katika mwaka huu wa fedha. Watumishi hao 45,000 kutoka katika kada mbalimbali zikiwemo za afya, elimu, watu wa mipango, watu wa usimamizi wa rasilimali watu, watawala na katika kada mbalimbali ikiwemo mpaka maafisa kilimo. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, lakini pia niwahakikishie wana Urambo, tutaleta namba nzuri ya watumishi katika wilaya yako ili kutatua kero za wananchi wako. Sisi kwa kutazama umuhimu wa eneo hili tutaleta namba nzuri, namba ya watu ambao kwa kweli ninahakikisha kabisa kwamba mambo ya hapa yatakwenda vizuri. Msingi mkubwa kwako mkurugenzi na watu wako. Wakati mwingine kwenye upangaji, kwa sababu sisi tunaleta namba, wapangaji ndio nyinyi katika halmashauri. Angalieni, au kwa lugha ya kisasa tunasema wekeni msawazo mzuri wa kimahitaji. Maana wakati mwingine unaweza kukuta kuna kata inahitaji maafisa kilimo kwa mfano, lakini kuna kata ya jirani ina maafisa kilimo, lakini hata usimamizi wenyewe wa kilimo waliopo ni wengi sana. Unaweza kukuta kwa mfano kuna hospitali, mnakwenda kwenye hospitali mnakuta kuna madaktari labda wa kuchoma sindano labda wanane, wakati pale unajua kabisa ukiweka hata madaktari watatu kwa namba ya wagonjwa wanaokuja ingetosha pia. Kuna sababu gani ya kuendelea kubaki na wale wengine watano? Kwa hiyo unaweza kuchukua watano wale ukawapanga katika kata nyingine na mambo yakaenda vizuri. Sasa hivi ni vitu ambavyo mkurugenzi na wenzako lazima mtusaidie. Hakuna sababu ya kuja kutuambia hapa ninahitaji walimu 10 wakati kuna shule haina mwalimu hata mmoja au ina walimu wawili na wanafunzi wetu wanakosa nafasi ya kusomeshwa. Jukumu la kusawazisha ni la kwenu. Omba kibali kwa mkuu wa mkoa, rasi atakupa kibali hicho, utafanya shughuli hiyo, utapanga hapa na mtuambie kwenye mapungufu mengi tuweze kuleta watumishi ili mambo yakae vizuri zaidi.